Lazima tufanye vitu kadhaa. Bwana apewe sifa. Sisi shibashije mwibe, lazima ushirende. Ndicho kinapuluka. Bwana asifiwe sana. Roho wa Nyasaye mpaka uwe in closeness, in union with Christ. Yaani umemtambua Mungu wako ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo Mungu wako lazima aishi. Mtu anisomee John 14. John 14, 15, 17. Wote tuko kwa ibada, wahubiri tuko wengi.
John 14 verse 15.
14.
If you love me, you will obey my commandment.
Ndio.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Ndio. Endelea. 14,
Oh, verse 14.
Chapter 14, 24. 15 to 17.
15 to 17.
Yes.
Verse 16 inasema hivi, I will ask the Father and he will give you another helper.
Yes. Hallelujah.
I will ask the Father and he will give you another helper.
Yes. Oluswahili.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae ndani hata milele.
Yes. Ndio. Yes. Na Yesu ataomba naye atawapa msaidizi mwingine akae ndani wenu milele. Msaidizi. Yeye anamukonya polisheno hatutang'ang'ana. Haleluya.
Amen.
Tumemaliza kweli. 70.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi mahani. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mtatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Haleluya. Yes. Huyo ni roho wa kweli. Wabolikho ube. Abolikho n'ubukati. Atakaa ndani mwenu ambaye wa ulimwengu hawamtambui. Sasa tena sisi turudi kukua wa ulimwengu. Unaanza kuona mmoja asalanga rina, asalanga ruhono, anaongea lugha tusikii. Ni roho wa ukweli.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio hivyo.
Ni roho mwenyewe. Lazima tuolee, tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu, yaani tuwe na undani na urafiki na huyo roho. Fellowship. How do we fellowship with the Holy Spirit? Ndiposa asitoke. Holy Spirit hakuli ugali, sukuma na kila saa kuanzia January. Kumlinda ni prayer and fasting. Sema prayer and fasting.
Prayer and fasting.
Prayer and fasting.
Ukitaka roho wa Bwana atawale ndani mwako na anone, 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 hakuli nyama, hakuli vitu sukuma na chai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwili wetu hano haufundishi hili neno. Wewe mwenyewe you don't fast and pray. Utakuja ulizwa wewe kitanga sina. Bwana asifiwe.
Amen.
And you know every record is being taken in heaven. Yosi yokholanga adokola hano bahandika Mama Stella alimwibukana bahandika yalira malika nawola mwana wewe anyole kasi bahandika nile balahandika mama tuwafunga kotawe bakumanyinye.
Ndio. Yes.
Unaona hiyo mtoni ya chai inaitwa Ribati, ni wewe ulikunywa yote yoyo na wewe kweka mana unaona hiyo mlima ni mlima ya ukali tuwafunga kotao, hiyo ndio kiongo ya ukali ulikula imekuwa mpaka mlima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wayanza kutunza na vikumba nyama roho wala mahuba. Leo hii tutageuka, leo hii tutageuka. Kushuma kolera akatabuoni netinguta nyama Minaye yani mwenze ngokali. Haleluya.
Amen.
Haleluya inaliza alulwala ulamenya matokarano noshokota hijira unafunga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Boni wakuta
Alosi wawanyala kulita
urulita Oti enya mafureni sasa maroho yenye kwamba makofi hakutaki roho. Ndio. Oh. Sasa hatutakuwa tunaimba tiboni wakuta, haitatushinda. Bwana asifiwe. Sisi ndio tutakuwa washindi katika jina la Yesu. Mpaka pasta wakose kazi. Bana kila siku pasta ng'ombe nzwane waliwanayo mulwana shina roho alwana tao. Oho ni kamati Jumamosi kina makoma makale kwenya kuikhalitane nane kuikhalitana mumola shina.
Hapana.
Unakutana kutana mkisema semana vitu gani? Hata kama kuna makosa imepita, mani takuwaza akimbera. Hadi kama tunaitajesha. Yani seniority na women shina. Alamanya. Kama jite kwenda kumwikhale kwenda kumugole. So what? Manya saya kunya chisiro shibona kwenda kumwikhale kwenda kumugole kwenda kumugole. Yesu anakunola. Alafu utaanza kutafuta mchawi wako ambaye utaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutoke katika hiyo utu wa kale. Kuli bana bimirembe.
Ndio.
We are the people of simplicity.
Amen.
Bana wa simplicity tumetatawala.
Yes.
Tunaenda kama ndege ambazo zinapeperuka pamoja. Enateo hando la barabara bosi baetiko. Wana wa imani moja simplicity. Simplicity baluana.
Hapana.
Balwana kwa sipo kulwanisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo hii Yesu ali hamujango. Yenya yinjire, yenya amenye mwibe, yenya akukhonye, yenya akuchingule, yenya akulwanele. Na Nyasaye abe Nyasaye wakatoto wachenda kushibala nabola bechi bebe lwenzitsanga sinamulekha mutwe tawe nditsira mutsingulu tsa roho.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Roho ame yani
Inze
roho ame inze isinyanyakashishira
nani isenyenya yabola amenyani.
roho makhwibata bukhwibata bulayi na roho lwene lwenya khukombando unyola mundu yakhikhuna ati wo watasema ni majini. Jini ndio. Bwana asifiwe. Sasa jini atakaa mahali roho yuko pia. Mwami tominywe.
Amen.
Makhwibata bulayi makhusoma chitabu bulayi. Mbona tusifuate ambaye andiko inasema? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuende Pentecost. Acts 2. Kiswahili asome, Mzungu asome. 2 kuanzia 3 tukiendelea, tunataka leo Mungu atutembelee. Ni siku ya mtembeleo, ni siku ya kupona. Haleluya.
Amen. Acts chapter 2, verse 3, it is up to 13. Acts chapter 2, verse 3 inaenda mpaka 13.
Some nonenera.
Asante. Inasema hivi, then they saw what looked like tongues of fire which spread out and touched each person there. They were all filled with the Holy Spirit And began to talk in other languages as the Spirit enabled them to speak.
Uswahili. Uswahili.
Ukawatokea ndimi zilizowagawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Yes. Moto. Yaani kushia moto. Vile ndimi zilitoka kama moto na zikaingia hapa vile tumekaa na zikakalia kila mmoja, kila zawipita okukoya nyanga. Please. Glory, glory, glory.
Amen.
Amen. Ndimi zikatoka kama moto. Haleluya.
Yes.
Na zikakalia kila mtu juu. Endelea.
Verse 5 inasema hivi, there were Jews living in Jerusalem, religious people who had come from every country in the world.
Yeah. Yes. Religious people, yani watu wa dini, hawajaokoka, wa dini. Na sisi hatutaki tuwe religious, wakweka religious. No, we want to be believers, and believers born again. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakweka bana wa Nyasaye wamezaliwa mara ya pili, ndio hao, not religion. Hallelujah.
Amen.
Muolelishe wa religious wako. Endelea.
When they heard this noise, a large crowd gathered.
Yes.
They were all excited because each one of them heard the believers speaking in his or her own language.
Yaani wahuka. Ana baraka ya mondo kabila yake, kabila yake, kabila yake. Yaani roho huyo ni yani hana limit in short. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani awetawo tawe. Anapogawa vibali, yeye si mchoyo na yeye hakosi kupatiana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea mama.
In amazement and wonder, they exclaimed, "These people who are talking like this are Galilee.
Yes.
How is it then that all of us hear them speaking in our own native language?"
Yes. Waya. Yaani Roho wa Mungu, hao watu hawakuwa wa hiyo kabila ya wale watu wa dini. Lakini Roho aliposhuka aliwawezesha kunena kwa ndimi ambaye sio yao, lakini ya wale watu wengine walielewa na kusikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
We are from Beta, Media, and Elam, from Mesopotamia, Judea, and Cappadocia, from Pontus and Asia, from Phrygia and Pamphylia, from Egypt and the regions of Libya near some of us are from Rome, both Jews and Gentiles converted to Judaism, and some of us are from Crete and Arabia.
Iko. Yeah.
Yet all of us hear them speak in our own languages about the great things that the God has done.
Our languages has done. Bwana asifiwe. We are talking the great things that the Lord has done.
Yeah.
Na ni lugha ambaye ilieleweka, ilisikika. Kwa hivyo sisi wote tukiwa na Yesu ndani na Roho aje kwetu, nitaelewa yale unasema katika lugha.
Mm.
Kwani tobi wewe?
Mm.
Nimeleta Kigiriki, si ndio?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Roho mwenye rehema atafanya sisi wote tuelewe. Wote walielewa lugha ile walikuwa wananena. Labda wewe unanena Kigiriki, wengine ananena Kilibya.
Mm.
Yote ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. And they were speaking the great things God has done for them.
Yes. Yes.
Malizia mama. Yes.
And confused, asking each other, "What does this mean?"
Kuitina. Iko.
But others made fun of
Yeah.
these people are drunk.
Hallelujah. With amazement and what is all this?
Ne bandu baranga kukajeli na kucheka wakisema ko mimi jitani. Haleluya. Na tuko katika hiyo society wakati huu.
Mm.
Nataka kuambia mama mahali hapa, Mungu anataka kukutumikia kikubwa. Mungu anataka uwe a vessel in the
Mm.
Hallelujah.
house of God. And you will never be used as a vessel if you cannot allow the Holy Spirit to lead you.
Amen. Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata mnaogopa kutumika. Mungu anataka kuwatumikia.
Mm.
Mwende mataifa kuhubiri Injili. Mwende kutembea kwa maboma mkiomba, magonjwa ikiwaona inatoroka.
Yes.
That is where we want the church to be.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na tutakapojazwa kwa Roho, misingi tuliyoharibu zinarejea. Haleluya.
Amen.
Misingi ambayo watoto wetu wameharibika kwa sababu yetu sisi wazazi, Roho wa Bwana atarejesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jendanga nimbara yawe baranga
Awene, Kendangani
Nga
Barangani awene.
wawe.
Oh,
oh, Nyasaye.
oh, Barangani awene.
Oh,
Oh, Nyasaye,
Yahweh.
Haleluya. Mambo ya Roho Mtakatifu ni mingi sana. Tunaweza ongea kesho, tuongee hatutamaliza. Lakini nataka kuwapea tu vipengele vidogo ni kuhusu kuongea kwa ndimi. Haleluya.
Amen.
Na kuomba kwa ndimi kama mama Mukweka.
Amen.
Mwami Tominwe. Wacha niwapee hadithi moja. Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya matatu. Na unajua hali ya watu wa matatu. Kila siku wako barabarani hawamjui Mungu, hawa ni kazi na pesa na wanawake na vitu vyote. Akawa na mazoea, akishuka anashuka na msichana ama mwanamke, anaenda na yeye kwa nyumba yake kwa lazima. Siku moja akakutana na simba wa Yuda. Mwami Tominwe, utakapotazwa utakuwa simba wa Yuda.
Amen.
Unapoguruma mapepo yanatoroka.
Amen.
Huyo msichana akasema, ninakubali, ninaenda. Na ninapoenda Mungu nipe hekima, maana niko chini ya masharti ya mashetani. Akaenda kwa hiyo nyumba, huyo mtu akaleta chakula, wakapika, wakakula. Akamwambia ni sasa ni saa ya kulala. Kwa hiyo akamwambia, unajua huko kwetu mimi nakuanga na mapepo, nisipoomba mapepo yatakuvamia, hata wewe itakuvamia, hata ndio maana sijaolewa. Kwa hivyo wacha tuombe kwanza. Msichana akaanza kuomba, wacha aanze kulipuka kwa ndimi, wacha aanze kusakata ndimi. Akaenda, akaenda, akaenda.
Amen. Amen.
Huyo mtu kuangalia hivi, alitoka na kuenda, alienda kulala nje. Huyo mwanamke akaomba kitu
oh yes.
Hallelujah.
Yes.
kidogo anaenda. Na unajua unaponena na kuomba kwa ndimi hauchoki. You can go even for 5 hours.
Yes. That's true.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yani it keeps recharging you. It is like a battery on fire.
Mm.
Simu yako imeisha moto, unapeleka kwa moto, tena inapata moto, tena unaendelea. Huyo mtu alitoroka, huyo mtu alikuja kuambia majirani, niangalie huyo mwenda simu bado hapo.
Amen. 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 Amen.
The power in the tongues.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
It keeps charging you. Hiyo ukisoma, utasoma First Corinthians 14:4. It edifies you.
Mm.
Inakuinua na kuendeleza kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Hapana kubona ikali misale shinatao. Roho yenyakuinjira mukote. Kuna sala kote satibira kalilala wasala madakika 5 lero kali kalameta. Mwami Tomi.
Mm.
Pana kusema mnaombanga mtu mrefu. Sasa wewe unataka nifuate wewe na wewe hauna roho. Roho. Mwami Tomi.
Ndio hivyo.
Kusala kona.
Yeah.
Kwa maana ahadi yangu na Mungu aliniambia, abide in me and I in you. Hallelujah.
Amen.
Amen.
You are inspired by the Holy Spirit when you pray. You don't know what you are praying. Mtu alisomea Romans 8:26-27. Wewe mwenyewe Warumi.
Romans 8:26 to 27.
Bwana.
In the same way, the Spirit also comes to help us, weak as we are. For we do not know how we ought to pray. The Spirit himself pleads with God for us.
Hallelujah.
Groans that words cannot express. And God, who sees into our hearts, knows what the ought of the Spirit is, because the Spirit pleads with God on behalf of his people and in accordance with his will.
Hallelujah. Hallelujah. We don't know what we ought to pray. Ndio maana unapata maneno imekuishia. But the Spirit that is in you inanena na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Roho aliye ndani mwako anajua yale unastahili kuomba in the spiritual realm that you don't know. Ndiposa anachukua nafasi ya kuomba mbele za Bwana. You are now talking to God and God is talking with your spirit. Hallelujah.
Amen.
Wacha kuomba maombi kafukafu, hata hujui sasa unaomba nini. Mwami Tomino, tutoke kwa ukame.
Amen.
Yaani Yesu atawale, akae ndani mwako.
Yes.
Achukue nafasi ya kukuombea yale wewe haujui. Mimi sakusisuni wamanyatao, lakini unapoingia katika ndimi na nguvu yenyewe, Roho wa Bwana anaomba. Wewe mkhali wenu na bera kote. Bekhali Nyasaye, imweno la kuhonya. Bwana apewe sifa. You are operating in the spiritual realm. Wewe hanjobetawa hasanu tawe. Bwana asifiwe sana. People do not understand what you are saying. Advantage. Even the devil don't understand what you are saying. Mwami Tomino, ninapoingia kwa nyumba yako na tunaanza kuomba na Roho Bwana lipuke, furahia, maana hata adui shetani aliye ndani mwako labda anakukula, hawezi sikia kama anafukuzwa, lakini moto inamwambia toka, toka, toka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naweza kuingia kwa nyumba yako, ama mtumishi wa Mungu ameingia kwa nyumba yako, amejazwa, ndimi zinaanza kutoka, anaona katika ulimwengu wa roho. Alolakali mashareka lindangwe.
Ndio.
Sasa siwezi kuambia mama toa hiyo mashareka. Mimi ni kutupa moto na Roho Mtakatifu, na nazichoma na nazichoma na nazichoma.
Yes, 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 yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata jirani yako ni mtawi, siwezi kuambia shida yako inatoka huku. Mimi kazi ni kuomba, na Roho anapotoka anaenda kudili nazo, kwa maana yeye ndiye anajua, mimi sijui. Haleluya.
Amen.
Ndiposa tukasema bakweka kubeta babyuli tawe. Roho wa Nyasaye ayula mwene. Na anayula kama sisi tumejazwa.
Yes.
Kwa bantu bicha walitoanga vitu, hatutoi vitu, tunakemea kwa moto ambao uko ndani. Haleluya.
Amen.
Na unajua tutapona. We are now getting it.
Ndio.
Roho anajira kulahona. Vitala yote lahona. Mapepo yanayosukuma kwa usiku, maana internet za mapepo zimetawala. Wanasema leo utavamia Mama Dorothy, na kumbe ako ndani ya roho, ndimi zinawaka moto. Wanarudi wanasema mukhurumia khalikucheta khalinania la khutsi khalikucheta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaamuka na nguvu, unakhola ekasi yo awatsa mukhali oyo abetsa na mapepo kale wanyola mwana akhulanga ati huyu ana majini. Alienda akaambiwa huyu hatutamweza.
Ndio.
Wewe mwenye unasikia mimi nakota mlwache umanya nako wakalo. Bwana asifiwe sana. Mukhabe roho, mukhabe roho, mukhabe roho, mukhabe roho. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akabwakwa kalakala mwiloba Yesu ine moyo popo.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sitaenda kwa mengi kwa sababu tuna mambo mengi mengi. Hii vitu nimeandika na nataka nipatie tena ofisi heshima yao kwa sababu ya kazi ambayo wako nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
When you are in the spirit, mtasoma Psalms 84 wenyewe baadaye. You move from one glory another.
Yes.
Ukalukhana nobatsakana katoro. Ibe wasoma nibe yani kwakana nenda classmate, schoolmate, kuheadgirl. Waso akola utenda kwifoka ibo shirita. Mama Lois ako wapi? Niko hapa. Kuja kimi yako hivi na unatazama.
Hey.
Amen. Amen. Amen.
Huyu mama unaweza fikiria ako 78.
Ndio huyo, ndio huyo, huyo. Ndio baba.
Haleluya. Kwa sababu ako ndani ya roho.
Amen.
Amen.
Yaani nuli kuroho sakula kutawa.
Nawe.
Uleta bintu bibita. Kwa roho mwenoyo sasa unasema tu roho tunataka leo tukue tuna ushirika na kuomba na wewe. Na yeye mnapomaliza mnasema amen. Anaanza kukupanua, akusinga, akupa tingulu timpia.
Yes.
Bwana asifiwe. Asante Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo roho atakuimarisha na kukung'arisha na kukuinua kwenda kwa kiwango kingine.
Yes.
Kana kubona nga arthritis ibeta yande. Pressure alibapimi pressure ibe ikulu. Pressure inataka roho. Inataka moto.
Amen.
Inataka moto.
Moto.
Yes.
Kansa inataka moto.
Yes.
Amen.
Muharibu kansa tao. Hata tuanze kushughulikia kansa. Tuiambie wewe ni pepo, hauna mamlaka ndani ya mwili wangu, ndani ya watoto wangu.
Yes. Yeah.
I not be affected, I not be infected.
Yes. Yes.
Cancer, you are a devil.
Yes.
Umekuja kutuiba, umekuja kutumaliza.
Mm.
We are of God. We are in the spirit.
Yes.
Oh, yes.
Toka, toka, toka.
Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We will never do harambee for cancer. I cancel in the mighty name of Jesus.
Jesus Christ.
We cancel our
Amen.
Oh, yes.
Tumetoka. We should be transformed by the Holy Spirit. The way the Psalms chapter 1 says. Nyinyi mnajua vile Psalms chapter 1 inasema. Waluya semeniko
Kimarakoli, Zaburi 1 Makoli.
wamanya sengera haukuona. Bosi bamanya basengere. Wanya kurandana.
Sasa.
Enda kwanya kutani. Musenge bosi. Sasa nataka sauti. Bakamanya kuoleko no. Aya Zaburi 1.